Standard. Jana kumbe ilikuwa ni birthday ya rais mstaafu Daniel Arap Moi.
Birthday. Mstaafu.
How did we miss that, Bwana Mulee?
I just realized after we left studio. Nikasema leo ni tarehe ngapi? Ah, ya, nikaambia Langat bwana.
Ilikuwa ni birthday ya rais mstaafu Daniel na nimerealize kumbe tuna share the same week birthday. Kwa sababu mimi yangu ni Saturday.
Yes.
Ya Moi ilikuwa jana.
Jana. He said,
Oh, no wonder we are great people, si ndio?
what about me who shares with Mandela? What can I call myself?
You are a prisoner. Kwa hivyo hebu mtambue rais mstaafu Bwana Ghost Mulee, tumtambue kidogo tukimwisha happy birthday, belated happy birthday.
Yeah. No, it's very important, Gidi. Na nakumbuka wakati moja Rais mstaafu alisema kulikuwa na mwanamke mmoja kutoka Amerika alikuwa amekuja hapa. Sasa akasema a young girl coming all the way from America talking about democracy. Democracy mama yake.
Ayanki.
A young girl, yani a young girl, a young girl coming all the way from America talking about democracy.
Oh.
Democracy mama yake. Anajua mambo ya Afrika kweli? Eh? Huyu mwanamke anaitwa Sijui Kennedy alikuwa amekuja hapa naye, ilikuwa Nyayo by the way, hiyo story. Si ati ni story nimejitungia, alizungumza. Siku hiyo bado tulikuwa ni one party state. Sasa unajua hiyo mambo ya multi party watu walikuwa wanachangia sana.
Kitole, kitole, tingisa.
Yani watu wengine unajua sisi tunapata sana mambo ya watu wa Ulaya na tunawacha mama yetu, eh? Just imagine mama ya Mwafrika akikaa vibaya anatizama tu. Mama ya mzungu akikaa vibaya, mzungu anaambia mami, that is calling you.
Tawala Kenya, tawala.
Yes.
Huyo sasa ndiye alikuwa baba yao sasa.
By the way, Gidi, there was some sense of Kenyaism siku za Moi. Siku hizi ni kama Ukenyaism imepotea. Juzi tu at least baada ya kushinda World Championship ndio tulifeel kama tuko nchi moja.
Ukenya.
Ukenya. Lakini siku za Moi ulikuwa
Kwani what was happening different wakati wa Moi kushinda wakati wa sasa?
nafikiri democracy kwa kweli it's very important. Lakini nafikiri Kenya we are over democratic. Yani no, seriously. Ushajua we talk whatever we want, we don't care.
Bwana Mulee, what are you saying?
President akiongea kitu nasikia mtu tena ameshararua boma.
Kwa hivyo wewe unataka turudi wakati kama hizo?
Hapana, no, tusirudi, lakini tuwe na limitation the way we handle our things as Kenyans. We are just too free. We can say anything, anytime, anywhere. It's not bad, lakini tuwe na limitation fulani.
Anyway, happy birthday Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi ambaye jana alitimiza miaka 91.
90 Gidi.
Na alipoulizwa nini inamfanya aweze kuishi longer, akasema kwamba ni, in fact, acha nikusomee vile ameandika. Anasema the secret for to long life ni to know God and serve God. Hayo ndio ambayo alisema hapo jana.
It's true.
Kwa hivyo happy birthday kwake.